Tumeshuhudia kuanzia mwaka jana, mwaka huu masoko yetu yanaungua. Tumekuwa tunakaa mara kwa mara na wafanyabiashara wetu wadogo. Tulianza hiyo kazi na wafanyabiashara wa masokoni ambao tayari wapo kwenye masoko yao. Tuliangalia kwanza vyanzo vya moto ni nini, na kwenye maeneo yetu tulibainisha kuna vyanzo kama viwili vya haraka haraka ambavyo vinaweza kusababisha mioto. Eneo la kwanza ni kujiunganishia hovyo umeme kwenye masoko. Hata kwenye masoko yetu kulikuwa na hiyo tabia ya kujiunganishia, lakini tayari halmashauri ilishabainisha maeneo yote ambayo yalikuwa ni ambayo tuliona kama ni hatarishi, na tayari tulishaondoa na maeneo mengine tumesharekebisha, na hata wale ambao walikuwa wamejiunganishia umeme kiholela bila kufuata taratibu za shirika letu la TANESCO tumedisconnect. Lakini eneo la pili ilikuwa ni mamalishe na babalishe ambao wanapika kwenye masoko. Ni kweli kabisa, tumekaa nao, tumeongea nao, tumeweka mikakati. Kwa kuwa unajua eneo ya masoko ni maeneo ambayo na wao wanapata wateja. Kumbuka kwamba ni kusanyiko, kwa hiyo babalishe na mamalishe anapata pale. Kwa hiyo hatuwezi kuwaondoa. Lakini mikakati ambayo tumetengeneza ni kwamba kwanza wao wenyewe wawe walinzi wawe masoko. Kwa namna gani? Kila soko limemteua mtu mmoja ambaye baada ya zile shughuli za maandalizi ya vyakula kwenye masoko, ambaye anapita kwenye kila jiko kuhakikisha kwamba moto umezimwa, na kama haujazimwa tayari anachukua hatua ya kuzima. Kwa hiyo hilo tunaamini kabisa, kwa sababu kwanza tumetengeneza ownership ya wao wenyewe. Tumewaelezea athari ambazo zinaweza kutokea, kwa sababu ikitokea hata wao ambao ndo wanatumia moto itawaathiri, lakini pia itaathiri miundombinu ya serikali ambayo imeshawekeza kwenye maeneo haya. Lakini hatua nyingine ambayo tumeifanya huko nyuma, utaangalia kwenye masoko yetu, unapoingia kwenye milango kuna wafanyabiashara ambao wameweka bidhaa zao, nao tumefanya nao vikao, tumewapa muda wa kuhakikisha kwamba wanaondoka, lakini sisi kama halmashauri tayari tumeshawapangia maeneo ya kuhama kutoka kwenye zile barabara kuhamia kwenye maeneo ambayo sasa hata ikitokea moto unatokea inakuwa ni rahisi kwa mamlaka zingine kama zimamoto kuingia na vifaa vyao na kuhakikisha kwamba hizo ndio hatua za kwanza ambazo tumezichukua.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.